Wangu. Mke wangu.
Mume.
Ah, kumekucha Ramadhani, alafu sasa wajua kule wale watu wetu watu wa kazi Ramadhani hawapo. Kuna mmoja yuwasumbua hakae akatulia. Mwitu kwanza ni mchafu, hata nafikiria nikamsafisha, lakini Ramadhani ana bahati. Lakini nikapiga bakora yule. Yule yule. Watoto, Ramadhani mwachezea simu, alafu hamujui hata kusalimia watu wazima, tabia gani? Hey, wewe
Lazima tumsalimie nini yule?
Msingizie yule aliwantwa kwao yule nini? Ah, mimi siko kwa hiyo ishu zenu.
Ile ng'ombe ile toka watu wangu ni Ramadhani ifike niwafungie, yaani shamba langu lenyewe hata sielewi, nataka nimalize kupata mafisi kuambika udongo, yaani sielewi, kuko rafu rafu, lakini huyu mmoja huyu Njoo hapa. Tulia, tulia. Wewe nataka nikupe hii kazi yote ufeke hapa, lakini bahati yako ni Ramadhani. Lakini Ramadhani ikiisha, kwa sababu ya ujeuri wako uliokuwa nao, nilikuwa nikikwambia usiwe mjeuri, ukijifanya wewe wajua, ukijifanya wewe ni mjanja, unaona mwisho wako alipofika, hujui ndugu, hujui nani. Ngojea Ramadhani itafika, umesikia? Na hakuna mali utapata mpaka nikulipe. Nikikuona wazunguka zunguka kunitia aibu kijijini hapa, nakutandika wewe. Kwanza potea, enda chini. Haya tena usiwasumbue wenzako kabisa. Shanzi. Ona, mimi nataka mchezo. Mimi sitaki mchezo. Ukiniletea mchezo hata kama ni nani wangu, mimi nakuweka MSUKULE. Hii ndo mali yangu mimi. Wewe unafikiri mimi nitaishi vipi? Nina mke, familia, watoto. Bahati yake kwanza Ramadhani leo angefeka hapa mpaka akajua nini mbaya. Shenzi type. Sasa ameniudhi nafsi yangu, acha nende zangu kwanza.